Ambayo imevutia sana toka jana. Kumekuwa kuna kazi nzuri sana imefanyika, kama unaweza kuona hata watu mbalimbali nadhani kutoka nje ya nchi pia nao wamekuwa wamevutika sana. Ukiangalia screen inavutia sana ya kila kitu kiko safi, organization nzuri, unaweza kuona watu wanaingia vizuri, watu wa mpira wamekutana. Yeah, that's all.
Sawa sawa. Hongereni of course kwa nimepokea pongezi nyingi za wadau hususan kwa mazingira ya logistics za kuingia na vitu vingine kama hivyo. Kumekuwa na utulivu wa hali ya ukubwa sana kulinganisha na matukio mengine, labda nini kulikuwa na ama wapi kulikuwa na changamoto kubwa kwenye maandalizi so far mpaka hapa?
No, hamna kitu ambacho hakina changamoto, kila kitu kina changamoto, lakini mwisho wa siku you learn through mistakes. Unasoma kulingana na kile kilichopita, kilichofanyika siku kadhaa zilizopita za nyuma, miaka ya nyuma, tuzo zilizopita. Kwa hiyo unafanya kulingana na kile kitu ambacho kilichofanyika miaka ya nyuma, kulingana na mapungufu na zile faida. Zilizokuwa na faida unachukua kama faida, lakini zilizokuwa na mapungufu basi unazifanyia kazi. So I believe kuna asilimia kubwa kabisa watu wamefanyia sana kazi, na inawezekana pia hata preparation hii unayoiona, kuamua kusogeza muda wa tuzo hii, nadhani ndio maana unaweza kuona kuna kitu kizuri sana kimefanyika.
Na of course ilikuwa ni debate kubwa ya watu wakiuliza kwa nini tuzo zimesogezwa mbele na vitu kama hivyo. Unadhani majibu ya maswali hayo ya watu yamejibiwa kutokana na maandalizi haya makubwa?
Yeah, of course ukiangalia maandalizi yanakupa hiyo nafasi. Hata ambaye anayekuja leo anaangalia kupitia runinga the same ataweza kuona kwamba anaona kitu ambacho ni cha tofauti sana. Nadhani hata wewe mwenyewe umeweza kuona, angalia logistic ambazo zimefanyika nje, you can see kwamba ni logistic ambazo ni kubwa. Umeona utulivu wa watu, umeona jinsi ya setup ya watu ndani humu, viongozi wa vilabu, watu wakubwa, nadhani wageni rasmi muda si mrefu wataingia. So unaweza kusema ni kwamba kiukweli setup was super.
Sawa sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tunapata kama changamoto kubwa kwenye matukio makubwa kama haya hususan tuzo ni satisfaction ya watu. Of course huwezi ukasatisfy kila mtu, lakini mara nyingi kumekuwa na maoni tofauti hususan baada ya matukio ya tuzo. Unadhani namna ambavyo mchakato mzima umefanyika mpaka sasa utakwenda kupunguza kiasi gani maswali ya watu kuhusiana na nani amependelewa au nani amestahili tuzo fulani?
Kwa hiyo mwisho wa siku unanichokonoa kwamba kwa sababu mimi niko ndani ya kamati kama unavyoweza kuona, lakini kitu ambacho Watanzania wana michezo wanapaswa kujua, kwanza mwenye criteria, mwenye tuzo ndio mwenye criteria. Anayetoa tuzo yeye ndio anatoa criteria, nadhani unafahamu hivyo. Hakuna mtu mwingine ambaye anapanga criteria huko nje, mwenye tuzo ndio anapanga. Kwa mfano wewe ukiwa na tuzo zako utakuwa na criteria za kwako, so na hizi tuzo pia zina criteria yake. Hilo ni moja. But second, always dunia nzima toka imeumbwa mpaka leo hakuna watu wanaridhika kwenye matukio namna hii. Huwezi kuwaridhisha watu wote. Ukimridhisha huyu mtu mwingine ataona ameonewa, ukimridhisha huyu mtu mwingine ataona. So go kuna strategic criteria zilizowekwa ndio hizo hizo. So mnakwenda mnapambana, mnakwenda katika misingi ile ile ambayo mmejiwekea kuhusu na hizo criteria. Hiyo mtakwenda. Bila hivyo hamwezi kwenda.
Inakuwa kipengele. Labda mimi natamani nikutoe kwenye kofia yako ya mjumbe wa maandalizi ama kamati ya maandalizi ya tuzo. Labda kwa kuangalia, napenda urejee kwenye kofia ya mchambuzi. Kwa kuangalia soka letu lilipofikia na ukubwa wa maandalizi ya matukio makubwa kama haya, wapi tunaelekea?
Of course, ligi inaonyeshwa, ligi inaonekana almost sehemu kubwa ya bara Afrika, na wako watu wanaangalia kupitia nadhani kama sikosei Showmax ya Azam, duniani huko kwingine wanafuatilia ligi. Haya ni moja kati ya matukio makubwa sana. Endapo ligi imetangazwa kwenye mazingira namna hii pakubwa hivyo, hii ni moja kati ya mafanikio ya kwanza makubwa sana. Nadhani unaweza kuona mvuto kwa players, coaches, klabu zimekuwa kibiashara zaidi. Unaweza kuona ajabu. Unaweza ukashangaa ukaona kuna timu kubwa zimesajili wachezaji 12 wa kigeni. Look at team kama Tabora United ina wachezaji pia zaidi karibia 12 wa kigeni ambao ni wa daraja la juu kabisa. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya areas ambazo zinakwenda ngumu ni areas za development, Ligi imekuwa imetangazwa sana. Nadhani vilabu vimefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba zinatengeneza hiyo misingi ya kibiashara zaidi ili kuleta ushindani. So kila mmoja anatamani kuja kucheza katika ligi ya Tanzania. Nadhani hii ndio jambo moja kubwa sana. Imetangazika sana ligi. Vitu vingine huwezi kuvikosa, yani huwezi kukosa changamoto. Of course dunia nzima kunazo changamoto. Huyu anafurahi, huyu afurahi, huyu anaridhika, huyu haridhiki. Hayo yote yako sawa sawa. Lakini tukubali kama mapungufu ni sehemu ya wanadamu, lakini mwisho wa siku bado tupongeze hata hiki kilichofikia hapa sasa hivi hapa ni kitu kikubwa sana kwenye kipindi hiki. Yeah.
Sawa sawa. Mimi napenda inawezekana usituambie exactly kwa opinion yako kutokana na nafasi yako, lakini tukiangalia kuna baadhi ya vipengele kama mchezaji bora, kiungo bora, ni vipengele ambavyo vimekuwa na debate kubwa hususan kutokana na kile ambacho kimefanywa na Feisal Salum na Aziz Ki msimu uliopita, wakitajwa kuwa miongoni mwa the highest rated players kwenye maeneo hayo. Inawezekana usituambie kwa upande wako nafasi hiyo unaiona ikichukuliwa na nani, lakini utukumbushe labda kwa ufupi ubora wa hawa wachezaji wawili na kwa nini wanastahili kuwepo hapa.
No. Wachezaji wote wanastahili kuwepo. Ukiacha Feisal, kuko na wachezaji wengine ambao wako kwenye nomination. Nadhani umeweza kuona wote. So wote wamestahili kuwepo hapo. So tumie kusema kwamba siwezi kuzungumza zaidi ya hapo kwa sababu kwanza mimi ni sehemu ya kamati, alafu mwisho wa siku kuizungumzia unachokiona, kuzungumzia kusema kwamba sijui nani anastahili kutokana na ubora, bado utanitengenezea mazingira kuzungumza kile kitu ambacho la hasha.
Okay, sawa sawa. Hii ni tuzo, lakini baada ya hapa bila shaka ndio tunaelekea kwenye ufunguzi wa msimu mpya tarehe 8 ya mwezi huu. Tuna mchezo mkubwa kabisa wa dabi ya Kariakoo kwa maana ya mchezo wa ngao ya jamii. Tunautarajia msimu wa namna gani?
Ngao jamii ni ufunguzi wa msimu. Always mimi niko kwenye upande wa preparation. Sema preparation matters most. Ambaye atakuwa amefanya preparation za kutosha is the one ambaye atatoka na kicheko. Always something like that. Mi sio mtabiri sana. Umeona season iliyopita Young Africans walikuwa kwenye kiwango kizuri kabisa, wamecheza vizuri sana kama team. Simba ameona mapungufu waliokuwa nayo season iliyopita. Kulikuwa kuna battle msimu uliopita baina yao na Azam. Yanga walikuwa wako mbali sana. So I don't think kama ni sahihi tuseme kwamba matatizo yaliokuwa katika season iliyopita, kwa mfano kwa upande wa Simba, yatakuwa pia msimu huu. Tutakuwa tuwatendee haki. Huwezi jua kwamba nini ambacho wamekiandaa. Wamekuwa na kambi ya wiki zilizopungua zaidi ya 3 kule Ismailia. So to me I believe na wao watakuwa wamefanya preparations za kutosha. Expectations ni kuona game nzuri za ufunguzi wa msimu. That's all.
Sawa sawa. Azam FC tumepata kuwasikiliza. Kwa bahati mbaya hatukupata nafasi ya kuona mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca, lakini matokeo yalikuwa unfortunate kwa Tanzania. Kipigo cha mabao 4-1. Unadhani ulikuwa ni intensity ya mchezo wa aina gani, na Azam FC kutokana na mchezo huu nini wamekipokea?
Of course ni kipimo kizuri. Kipimo kizuri na kipimo kikubwa sana. Ukiangalia game ya Wydad against Azam, inaofundisha Azam, kwanza inawapa wake up call kwamba that's a test ya CAF Champions League. Hiyo ni moja. But second, you need to be prepared kwa ajili ya mashindano makubwa kama hayo ya Afrika. Lakini mwisho wa siku, kama nilivyosema awali, wake up call kwa timu ambayo inajua inashiriki mashindano ya kimataifa. Ni mchezo mzuri wa kujipima, kujiangalia huko katika level gani, na nadhani kulingana na kile ambacho kimetokea katika mchezo ule, watakuwa na picha halisi ya nini ambacho kinaenda kuendelea. Hata ukiangalia game ile, first half walicheza vizuri sana, japo second half kulikuwa kuna makosa mengi yaliyosababisha goli zifungwe zile, lakini all in all bado wanatakiwa kuchukua mchezo huu kama ni wake up call to experience kile ambacho kinatokea katika mashindano yanayokuja. Wako na game dhidi ya APR. APR sio timu ndogo. APR nao wanataka kurudi katika mstari. Umeona kwenye Kagame Interclub competition ya CECAFA wamecheza vizuri sana, na kwenye mazingira yetu ya kawaida bado hawatakubali. Wamekuja kucheza katika ardhi ya Tanzania, wanajua wanacheza katika mazingira ya aina gani. They know wanacheza na Azam, they know Azam ni timu ya aina gani. So Kabla ya kukutana labda na mechi inayofuata baada ya kuvuka kiunzi cha APR, ni lazima kufocus kwanza kwenye mechi hii ya APR kabla kuanza kuwaza zaidi Esperance Sportive de Tunis. So for them bado wanayo kazi ya kufanya na kuhakikisha kwamba wanavuka kiunzi cha kwanza. Issue zote, fikra, nini, mawazo yawe kwenye mchezo dhidi ya APR. So bado I believe hata wao kama preparation is gonna be fine, nadhani wanaweza wakafanya vizuri.
Sawa sawa. Young Africans michezo mitatu, shindi michezo miwili kwenye international friend games ambazo wamecheza Afrika ya Kusini wakiwa mabingwa wa Toyota Cup. Tuitarajie Young Africans ya aina gani msimu ujao?
Now Young Africans, I believe wataanzia pale pale ambapo walishia msimu uliopita. Kama msimu wa juzi, msimu wa jana tulisema wataanzia walipoishia. The same nadhani unaweza kuona kwa hilo kutokana na usajili. Kwa wachezaji wawili wazuri watatu na Abuya, of course one of the best signing kwenye team. Unajaribu kuangalia wameongeza kitu. So I believe kuna kitu. Forget about matokeo katika pre-season. Ndio maana nikakwambia hata Azam pamoja na kupoteza mchezo, preparation ndio kitu cha msingi sana. And possible ukifungwa ndio unatengeneza, unajiweza kujiandaa zaidi. Young Africans sio kama wameshinda michezo mitatu, wamepoteza michezo, wameshinda michezo miwili, wamepoteza mchezo mmoja. Hata wewe kupoteza mchezo ni wake up call, lakini je, umepoteza na timu ya aina gani? Si umeelewa eh? So wamepoteza timu kubwa, lakini ilikuwa ni good test kwao, ila unawaona ile hunger and desire kufanya kitu. I believe bado wana kitu cha kufanya msimu huu kingine kikubwa zaidi, and I believe wanakwenda kwenye group stage. Kama wacheza quarter finals kwa season iliyopita ya CAF Champions League, na preparation na management ikafanya effort zaidi ya kile kilichofanyika season iliyopita, I can see them mbali kuliko walichofanya msimu uliopita.
Okay, sawa sawa. Kwa kumalizia kabisa, Simba SC ushindi wa 100% kwa kocha Fadlu Davids. Watanzania wengi hawajaiona Simba. Inawezekana wewe umepata nafasi ya kuangalia michezo yao ama kupata taarifa zao. Ni Simba ya aina gani tuitarajie msimu ujao? Lakini pia kwa kumalizia kabisa kabisa, wamejaza uwanja sold out siku 3 kabla.
Look, nimekwambia kitu kimoja kwamba kwenye pre-season maybe unaweza ukawa ukashinda mechi zote. Baada ya kushinda hizo mechi zote nini kinafuata yani? Hujui makosa yaliyotokea. So forget about kushinda mechi zote. And now we are talking about Fadlu anachokiongea kuhusiana na timu yake. So tunachukua kile alichokiongea wakati yeye bado anahitaji preparation, tunasema kwamba bado they need preparation mpaka uwaone katika game hizi. Simba Day ni curtain raiser games, mechi za maonesho, unaona bana, you can see them katika kipimo against Young Africans. Hiyo ndio ambacho unaweza kuona, but kwenye mazingira ya kawaida we are talking about kile ambacho anazungumza Mwalimu Fadlu kulingana na kile alichosema. Anasema bado timu yake bado they need time, wanahitaji kufanya vitu zaidi ya vile waliofanya katika mazoezi ili kuweza kujenga timu bora. So for us nothing to say about Simba.
Kaka Maestro, mimi.